Kwangu. Hii milioni ni mfuko wa maendeleo, mtaangalia jina la mifaa, lakini ni mfano tu, mfuko wa maendeleo wa Shamsul Maarif. Njoo chukue hiyo milioni na nitakuwa nimefanya mipango mingine zaidi ya hapo.
Sallu ala nabi.
Sheikh Walidi, mimi nimekupa daa. Nilikuwa naweza kumpa mtu yoyote, lakini kwa ngoja nimpe mwanangu. Wewe unachangia ngapi? Utachukua milioni 2 kwa yule bwana. Haya. Sasa kwa sababu amesema milioni 2, nitakupa 3. Hii ni nini tunaita mfuko wa maendeleo wa Shamsul Maarif. Lazima tuende namna hii, tuende katika utaratibu, mpango, hasa tuwe na mpango kamili. Tusiende tu hivi sasa hivi. Tusiende sasa hivi kwa sababu wale tunaotegemea wanakufa ni watu wazima. Kwa hiyo lazima tuanzishe kitu ambacho ni kamili. Tupo kipo, hatupo kipo, hicho kitu lazima tukianzishe. Kwa hiyo mimi na asisi leo mfuko wa maendeleo wa Shamsi Al-Maarif. Sheikh Rajab, unatoa ngapi wewe? 5? Milioni 5. Sallu ala al-Mustafa. Mzee wetu hapa Sheikh Rajab, mwenyekiti wetu wa Tanga, yeye anatoa hizi? Ha? Anatoa 5. Anatoa 5. Allahu Akbar. Msione nimechelewesha, simecheleweshi. Tuko katika mambo hapa. Tuko katika mizungu, Waswahili wanasema. Tunafanya mpango hapa, lazima vyuo viwe na mambo. Usikudanganye mtu kwamba si nini mtu zuhudi, zuhudi bila hela gani wewe mfasi zuhudi unajua wewe. Kimueleza mtu akutolea beti nyingi za zuhudu asanu mansibin ba'da tuqa wa bihi yunalu maqamu arbabil ula, ndio. Lakini zuhudi lazima uielewe. Soma sharhu ya Auni al-Ma'bud utaijua tafsiri ya zuhud. Inazungumzaje zuhud? Zuhudi sio kupa nyongo kwa maana ya kuwa umekosa kitu, Sharifu. Zuhudi ni kwamba una kitu alafu hakikushughulishi. Yaani una kitu lakini unaswali, una kitu unatoa zaka, una kitu unahiji, una kitu unakwenda Shamsul Maarif kwenye shughuli kama hii, una kitu, kile kitu hakikushughulishi kabisa. Umeelewa vizuri? Yule Al-Habib Umar bin Hafidh ana kila kitu yule. Ana magari anaendesha mwenyewe, tena anaendesha mbio kule Yemen. Lakini hamshughulishi. Yuko katika dhikri, yuko katika dawa, yuko katika kusomesha, yuko katika nini? Ile ndio zuhudi. Sasa wewe zuhudi baada ya kukosa ukifikiri mambo ya dunia. Aka. Mambo ya dunia wewe huna. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam alipookotwa katika ghayabatil jub, wakaenda naye mpaka Masr. Soma kile kisa mpaka utafika mbele, aya zinasema wakanu fihi minazahidin. Ushaandika eh? Hapa. Wakanu fihi, yani kile kitu wamekipata nani Yusuf alayhi salam, lakini wakawa minazahidin, hawakushughulishwa na kumpata mtoto kama yule aliye mzuri. Ile ndio tafsiri ya zuhudi. Sasa ni kuwa na kitu umekimiliki, unacho, alafu wewe kile kitu hakikufanyi huswali kisa una kitu kile. Yani unaweza kuwa una magari, una majumba, una mashamba, lakini ndio kwanza uko katika dini zaidi kuliko vile vitu. Sio kuwa umekosa vile vitu afu wasema mimi zahidi. Kwani wewe ni zahidi au mkosaji? Uelewe kwa uzuri mpaka hapo. Kwa hiyo sisi Shamsul Maarif hatuwezi kuwa tuseme tu ni mazuhadi. Mazuhadi wa nini? Sisi tunataka pesa hapa. Pesa ndio italipa walimu, ndio itakayotengeneza madeski hapa, itatengeneza nini, itatengeneza nini, itanunua mastika, manini. Kila tunachokitaka kitatokana na pesa. Alafu mimi sijawahi kwenda, mimi nimetembea sana, lakini sijawahi kwenda mahali popote duniani nikakuta kuna hali ya ufakiri katika Uislamu isipokuwa Tanzania tu. Naam, ukienda Saudia mambo yote yanakwenda. Mimi nimekwenda katika mkutano mmoja Wa waziri la awqaf wa shughuli islamia. Nimekwenda tu pale nikahudhuria, wameniita nikaenda kule. Tukazungumza zungumza mambo yetu ule ndani na nini. Basi wakati wa kuondoka tukaagana, mimi nikarudi, nilifanyia Jidda, nikarudi Maka katika majumba yao yale ya kifalme, nikapumzika pale. Kilichofanyika wao ni kuletea dola 100,000. Za nini? Wanazo, wameweka kwa ajili ya dini, ili dini isipate tabu. Tunaelewana si mpaka hapo? Mimi nakwenda Moroko kule. Nilienda Moroko katika mikutano, kwa sababu kwanza ni rais wa Far'i Muhammad Sadis lil ulama al-Afariqa, ameanzisha yule mfalme wa kule taasisi inaitwa Muassasatu Muhammadin Sadis lil ulama al-Afariqa, ni taasisi kwa ajili ya wanazuoni wa Afrika. Lakini mkienda kule amwendi tu basi inshallah, basi watu wa Mungu bwana, asante sana, inshallah tutakutana bwana. Mwenyezi Mungu atamlipeni, mtakuta malipo yenu. Mwenyezi Mungu ajalie mambo yenu haya fi mizani hasanatikum yo. Hapana. Unatoka bahasha nzito unapewa. Sio mambo ya kuambia uweke katika mizani zetu siku ya Kiyama, inakuhusu nini wewe mambo ya Mungu?
Tayib, hapo ndipo.
Meya wa jiji tunaye kumbe Tanga hapa. Meya sijui utafanyaje, sijui basi. Wallahi billahi. Katika kuunga mkono huu mfuko milioni 1. Wewe mwalimu yuko wapi? Andika bwana. Andika furudishie. Lakini nimeona ndugu yangu kabisa